Ufunguaga live yake na si wakatazangi, wana spread their wings, they go places, they go places, wanaendaga kukaa huko wana chill. Ushasikia ati nikikuja nikauliza mlienda kufanya nini huko? No, because sometimes hata mimi mwenyewe sina, and they want that gifts. Kwa nini niwashikilie haya? They have their own platforms. Wanaenda kutafuta watu new people so that if they open their platform pia wao wakuwe wamepata new people. Lakini nakwambia nani huyo ule Chebukati ya KJB amekuweka, anaikaga mtu hapo kwa makwapa. Hata kumpatia mtu wake hata gift aseme wacha nimtumie angalau money gun ya kumfunga macho akae wapi? Yani she's, let me tell you JB, to be honest, wewe uko na ile, you are selfish. You are very selfish woman I've ever come across in this platform. Kwa
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
mtu kwa platform nyingine ashaanza kusomewa, lakini akirudi kwake at least uwache mtu kama unakuja utamsomea kama unamkuta kwa platform ya watu wengine huko na wewe unamshibisha. Lakini msichana watu wako njaa, lakini ukimkuta kwa platform ya mtu mwingine unasema ameenda kujipendekeza huko. Lakini hii binadamu mbona mtakuwa na roho mbaya hivi? Lakini sote tulikuja huku kutafuta. Usituambie ati JB ulikuja ati live kwa sababu ya raha. No. You always tell people chezeni na my love, chezeni na love call, chezeni na love call, chezeni na love call. Na PayPal unatokota mdomo. Ukiona watu wacheze na live goal, sukeni, sukeni, naenda kucheza game, sukeni, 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 unashusha watu uende ukacheze game. So watakuambia hizo gift utafuti, si pesa unatafuta. Msichana watu ameingia yuko zero. Mpaka Glado akaanza zile za lazima hapa niombe. Unaambiwa na Mwenyezi Mungu usipojisaidia hata yeye mwenyewe hawezi kusaidia. Ilibidi Glado aweke hiyo phrase ya Bible. Jisaidie nikusaidie. Ikabidi ajisaidie, aanze kuomba gift. Mtoto watu akaanza kutukanwa. Hata angalau basi hata mumfute machozi. Mimi ningekuwa wewe JB, niangalie huyu msichana amesimama na mimi for that time. Rudi hapa mami upewe gift. Mwenye amekupigia simu si mtu mzuri. Rudi hapo upatiwe gift. Hata mimi naweza kasirika nikakuongezea 5,000 nyingine juu. Unajua mimi wana hasira sana ya pesa. When it comes to money mimi kuna hasira sana. Na mtu Mama wewe siwezi kukupatia.
Hapo ni ukweli.
Wewe uko Kenya. Mimi napeanga watu wenye wako Kenya pesa.
Hapo ni
Wewe uko Kenya.
Auntie, niko na watoto wanane wanaenda shule wote,
Mimi napenda
Nyoko.
natafuta hata kabichi. Lakini hapo umesema ukweli. Mimi hata nikikuja hapa kwako mimi sitokangi zero. Hata saa hii wanangoja tu niongee, najua watanitoa zero. Hapo hapa kwako mtu akikuja lazima apate kakitu.
Kibafla, unajua kujipigia kampeni.
Hapo naye umesema ukweli auntie. Auntie, auntie, auntie kwa auntie.
Ambu upandishe Glado. Ako private.
Mama Nolan.
Si umute hata Mafla tupandishe Glado nawe.
Sasa wanashindana na mtoto.
Mafla sema. Hey.
Hey, watu wa Safaricom acheni kutingisha Glado wenu jamani, tunambless. Glado karibu tena, karibu tena Glado. Karibu tena baby girl.
Pole pole guys, my net failed. Nikaanguka.
Watu wa Safaricom wanakutingisha tingisha. Hey, hawa.
Oh, your net failed. Maureen. Koma.
Umeenda ukasema nini huko?
Wajua anasema nini hapa chini? Eti antini wetu sio kwa sababu yao.
Swafe kama swafe. Na haya ndo yale mambo yenye hawapendi kuona Glado.
Thank you, thank you, mbarikiwe.
Glado mami, you are blessed.
Hiyo ndo hawataki.
You are blessed.
Thank you guys, thank you.
Sabrina sasa. You are blessed baby girl. Now let me tell you something. Glado hata ukipata viewers wako wawili ukianza, build your own platform for now. Ume build platform za watu sana. But hata sawa uko na mahali pa kwenda kukaa. Tiffy anafunguanga live yake. Kiki hata alikuwa kwa live yake. Mwenye afunguanga live hapa ni Time. Unajua Time aliachanga kufungua live ali whatever. Masai ufunguanga live yake.
Chemu funguaga live yake na si wakatazangi. Wana spread their wings, they go places. They go places, wanaendaga kukaa huko wana chill. Ushasikia ati nikikuja nikauliza mlienda kufanya nini huko? No. Because sometimes hata mimi mwenyewe sina and they want that gifts. Kwa nini niwashikilie haya? They have their own platforms. Wanaenda kutafuta watu new people so that if they open their platform pia wao wakuwe wamepata new people. Lakini nakwambia nani huyo ule Chebukati KJB amekuweka anaikaga mtu hapo kwa makwapa. Hata kumpatia mtu wake hata gift aseme wacha nimtumie angalau money gun ya kumfunga macho akae wapi? Yani she's, let me tell you JB, to be honest, wewe uko na ile, you are selfish. You are very selfish woman I've ever come across in this platform. Kwa wale watu tunawaitaga mahosts, you are very selfish. Very, very selfish. Your guests wenye ambao wanaku keep on going. Your guests wenye they are there for you, huangaliaje? Kwanza sana sana Glado mwenye ambaye ako Kenya. Ungekuwa unaambia huyo mwanahora, ungeambia huyo Kapunye, ungekuwa unamwambia huyo Mikebe, hiyo jina inamfaa kabisa maana anakaa kama mikebe ya chooni. Ungekuwa unamwambia huyo mkebe wa chooni. Guys, mwangalieni Glado. When Glado was asking for blue money gun, of course utajua wazi she has a problem. Unamuita kando, Glado, kuna shida gani? Oh, nataka kufanya shopping ni hivi na hivi na hivi. Okay, ni how much? Oh, ni 3000. Unampata 10K. Because this girl amekuwa devoted for you. Me, I've never seen Glado opening her life. I've never seen Glado even joining other people's life. She has to wait for you so that you come akujoin. Siku hizi mmeenda kwa huyo lele mwenzenu amejibleach, anakaa kama chui. Huyo anaitwaje TD ama TG, anaitwaje TikTok drama. Huyo mwenye ambaye alikuwa blogger akakosa hela, ikabidi sasa akuwe host, akingojea ngojea haba na haba ajaze kibaba. Sasa mlipohamia huko ndo at least Glado akapata makao mapya. Saizi anaweza sema anaenda kujoin huko. Yani what JB is doing ni kama mmemhold Glado captive. Glado, open your eyes, mami. You are in Kenya too.
Tena anti umesahau.
This platform can build and can destroy you.
Anti, nataka kujazia kidogo hapo kwenye hiyo kitu umesema, usisahau doll shoes zake ziliishia Safaricom.
So,
Mtoto watu sahii anavaa viatu za Wamasai, hujui ni anaenda mbele ama nyuma.
sahii nimempa pesa aenda nunue viatu.
Ah, walimdestroy.
Nenda ununue viatu mami. Na ukitaka hata nikununulie mimi viatu nitakununulia. Hata ukitaka nikupatie vacation to Mombasa. Nikuje nikuweke kwa Airbnb yangu niambie, I will do it. Nitakufuta machozi. Cause wametumia jina langu, nitakufuta mimi machozi. Mimi Penina Kimeru Mwakio. I'm good in that. Magi! Magi! Lete guarana. Hiyo ndio maisha sasa tunaishi. Unaitisha pombe huku chapati na maharagwe inakuangalia hivi. Kuna chapati hapa hata sijui kama nitakula. Zinakuangalia. Haya ndio maisha tumeamua kuishi. Si maisha kuteseka. Na hatutaki wenzangu wateseke. Tifi amekula nyama ya kuku. Kike amekula mbuzi, mgongo wa mbuzi. Time amekula zile samaki nono nono zile kubwa kubwa. Mafla yake hata kabeji hajapata, atajipanga mwenyewe. Sasa hii Glado unaenda kukula kuku, hata muonyeshe pombe, leti nimuonyeshe. Unazipeleka kwa fridge. Wasikia? Pombe zinapelekwa kwa fridge. Esther wangu amekuja.
Huku tumekula tumeshiba mpaka mashavu yametoka.
Unaona, hizi zinapelekwa kwa fridge. Hizi. Hivi ndo tuna, yani haya maisha ni ya raha. Tunaishi maisha ya raha.
Sasa hivi tunajitayarisha, tunapaka makeup, tuko na party.
Tunajitayarisha, tunakuja birthday ya our baby girl. Mtatukoma. Mambo. Umebomoa nywele. Bomo nimeona.
Hata Glado vile alifika hapa, mlisikia alikuwa anaongea na mtu kwa ground, anamwambia amesweat.
Mimi
After one good year hajai hata sweat mtoto wa watu. Glado sweat mama.
Angalia chakula kule, leo tunakula.
Dada yangu.
Kama unachama.
Tamba mama tamba, TikTok ni ya kila mtu, nobody's limited.
Ukumbe sijaba.
TikTok is for everyone.
by the way, mimi munitolee hata kaunti jamani. Munitolee hata kaunti mimi guarana.
Umeanza kukunywa kaunti na watoto waje kula cabbage.
Aya.
Lakini
Mumeanza kupatia mafla za kaunti.
Sasa si unajua hapa ni kwa Mwakio. Hapa ni kwa Mwakio. Hapa ni kwa Mwakio, mnitolee hata kaunti. Unajua huku tunakunywa na tunaserekea. Tunakunywa cabbage baadaye. Mwenye ako na kaunti tafadhali. Hapa ni kwa auntie.
We, wekeni mafla za kaunti ya Ropoko atuambie story.
thank you baby. Mafla.
Thank you, thank you. Yes.
Ni nini wewe? Mafla si uko na pesa kisango.
Mwakio, mimi sina pesa. Hata nilikuwa nataka hapa unipe platform hata hawa watu wako wanisupport kidogo, watoto warudi shule Mwakio.
Ongea basi wakusikie.
Nitashukuru. Mimi niko na watoto 8. Mimi nalipwa, lakini salary yenye napewa ni kidogo. Yes, lipia watoto wote school fees jamani. Mwenye ako hata na shopping.
Tumetoka kwa watatu tumefika kwa nane saa ngapi jameni? Hey,
Hata shopping ukiwa nayo. Hata shopping ukiwa nayo ya back to school nitashukuru. Hata kama uko na nini, uko na fare nitashukuru jamani. Ile yenye uko nayo nitashukuru. Hivyo ndio mimi nakuanga. Si ati nalipwa, silipi, nalipa lakini pesa yenye napewa ni kidogo, yes lipia watoto wote school fees jamani. Mnione tu huruma wanawake wenzangu. Watoto ni ya Wakenya, watoto si wangu. Kuna mtu anasema hapo unati tulikusalisa.
Sawa, tumekusikia.
Ulinisalisa. Ulinisalisa kwani watoto si ni wa Kenya?
Tumekusikia Glado aongee tena.
Mafla ngoja kwanza, once auntie amemalizana na Glado kabisa, alafu Glado akasema sasa wewe unaweza ukasema chenye unataka kusema.
It's about Glado.
It's not fair, ni Glado time alafu wewe unaongea.
Unajua nilikuwa nataka kuchangia hii mambo ya Glado pia hapa kidogo.
Nichangie, changie.
Sasa basi siuongee kuhusu Glado kuliko kujiongelelea basi.
Wacha ninyamaze, labda nitaribu. Wacha ninyamaze Glado aongelelea aende. Alafu sasa nitaongea baadaye kwa hii mambo yangu ya shule. Kwa saa hii wacha Glado. Time ni ya Glado kwa saa hii.
Guys, tuambianeni tu ule kweli. When you have people who support you all the time, who are always there for you, do something. Hata kama sometimes tuseme you have 10,000 yenye ambayo tuseme umepata from the gift, sawa? You like useme leo wacha tu nijinyime leo nisipate. I appreciate those people who wananipatia mimi backup. Una appreciate kidogo kidogo, haba na haba hujaza kibaba. Imagine hata unaweza pea mtu so mbili na akakushukuru ajabu. Na by the end of the day unaweza kuta hata umepata more than that. Kwa sababu ya kuwa na ile roho ya utu. Imagine kwa hiyo platform yako mtu mwenye ambao uko naye wa Kenya ni Glado peke yake. Imagine unashindwa kusupport Glado. Glado tu peke yake. Glado mtu mwenye, yani hata Glado unapatia 5,000 per week. You get more than that, madam. Au unapataga more than that. Hata wakati Okari alikuwa akikupatiaga pesa, si afadhali ungekuwa unamchoteanga Glado, unamwambia by the way, afadhali huku mchoose Pesh, ulinchoose mimi, chukua hii yangu kidogo. Na we Mwahora, ngoja nikwambie kitu Mwahora. Mwahora aka sijui Mwanahera, sijui Mwanahora. Katika platform yangu lazima utaongea, utachangia mada. Wewe unapanda platform ya mtu, unaenda unakaa kama msukule. Then kama huna kitu ya kusema, kwa nini usikae hapo chini kwa guests? Kwa nini kwa host? Nini kwa tappers? I mean kwa wanaitwanga ja watu. Comment section. Kwa nini usikae kwa comment section? Kwa nini usikae kwa comment section Mwahora? Umeenda umejipandisha huko juu, unakaa kama msukule, you are not talking anything. Then what are you doing there? Sura huonyeshi, sauti ndio hiyo, ni kama ambaye unaongea katikati ya rectum. Unataka kutoa mdomo uongee, unarudi. So una imagine mdomo umerudi ndani kwa rectum, umetoka nje. So wakati umetoka nje ndo tunasikia hayo maneno, lakini yanakuja kama yako na mkato, yanarudi. Unaongea kama uko kwa rectum, mdomo unatoka nje, maneno yamekatika huko ndani, mengine yametoka nje, yanarudi. Hatupati clear words. So unafanya nini kwa guest? Yes, for me, kwa guest yangu huwezi kaa bila kuongea. And they know it. Hata wao wenyewe utasikia kama kwa mfano mimi siko, utasikia wewe mbona uongee, hebu tuchangeni mada sisi wote, kwa sababu umepanda pale kuchangia mada. Unauza sera na tonye sura yako.
Ama mnatakaga mwale mwambiwe umenunua double decker. Mwanzo ile double decker umemnunulia Sharon imekuwa kuni. Unaendaje kumnunulia mtu double decker ya mti wa mwembe? Unajua kuna hicho kitu inaitwa mahogany. Mahogany. Ungekuwa umenunua mbao ya mahogany, ningekutambua, ningekuinamia na ningeamsha mkundu juu, nikuwe kama kiduku ama mtulamavi. Lakini wewe unaenda unanunulia mtu ameweka tu mguu hivi na ana kilo. Saa hizi tunavyoongea kuni moja imebaki ya kupika maharagwe. Hiyo kitanda umenunua, hata una adabu na huko kwenu watu wanalala chini. Hata unakuja hapo unataka usife na nani? Na wauliza na nani? Mti wa mwembe dada, mti wa mwembe. Sasa hiyo kununua mti wa mwembe ndio imempatia kiburi. Haongeagi, yuko hapo kwa platform. Unaenda unaona jina limeandikwa Mwahi, unashindwa hii ni Mwairizi, ni Mwahora, kwa jina lilirefu hata ni balaa, jina hata halina mwisho. Sasa mpaka tu ufinye hivi uende ukaangalie profile ndo ujue anaitwa Mwanahora. Kwanza huo unachangianga nini katika hiyo platform? Tuanzie hapo. What do you say? What do you like, unachangianga nini? Mada gani nishai kusikia umechangia nikasema oh yes, this woman has changiad something, like ameongea kitu ya maana. Ushaichangia kitu wewe? Yaani live ikifunguliwa hivi inasema 1 2 3, Mwanahora ako hapo. Yaani unajua tukifunguaga live kwa wale wenye hamjui kufungua live eh? Sasa wacheni niwafundishe kufungua live. Ukifungua live wewe unahesabu 1 2 3 ndio iende live. Ndo sasa ukae 0 ungoje watu wakuje wakuje. Mwanahora yuko hapo. Yuategea 1 2, yani 3 kiisha shapita na hiyo mkia wa 3 ndani, yeye ndo guest wa kwanza. Akiingia tu amemute. Kibuyu, yani sijui ni kipofu, sijui ni kiziwi, sijui ni bubu, sijai kuelewa mwenzangu. Mute. Watu wamechangia madawa, watu wamevurugana, watu wamekimbia hiyo kitu. I can imagine your mouth looks like this when you are there. So utanuka mdomo. Mdomo si utavunda. I can imagine this woman smells mdomo. Alafu yuko hapo eti don't do, cause amezoea kuwa bubu again. Don't do like Mwakio's platform, wanalazimishwa kuongea. Nilazimishe watu wazima kuongea, unawazimu wewe. Una kichaa, uko na mdudu mkunduni ama? Wafikiri kila mtu ni bubu kama wewe anataka kuvunda mdomo. Wewe ni wale watu wa darasani wale walikuwa na nyamazanga kutoka asubuhi mpaka break time. Unaenda kumwomba kalamu ama raba, nisaidie na raba. Sina. Akisema tu sina, unatoroka. Mdomo wanuka mavi. Kwa ameshinda amenyamaza throughout. Na yeye sasa ndo wewe mwanaora. Yaani hata unauliza hii raba nimeombea nini? Maana hata angalau ningeipata ningeweza kuvumilia hiyo harufu. Yaani harufu nimepata juu yake na raba nimekosa. Na watu kama wao ni wachoyo, raba ako nayo. So Glado, kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika, baby girl. Si lazima ukae kwa hiyo platform yenye ambayo haina growth. You don't have growth there. Let me be honest with you. Since umeachana na Pesh wakiwa na huyo JB, what have you gained in this platform, you being as a guest? Nada. In fact, I'm sure these gifts, you are overwhelmed because it is the first time getting gifts like this. You have been there. You imagine, Glado, to be honest, when on your birthday, what did they do? What did they do to you? Nothing. They're just full of themselves. They're just there. Na wewe uko Kenya. Wamekuja wamekwambia wamekununulia sijui dolly shoes. Unavaa namba ngapi? I have so many dolly shoes here. Ai jamani, Sonia nikipanda hiyo pikipiki nitavunjika jamani. Mimi niliacha kupanda pikipiki. Ai, nitumie gari. Jamani Sonia nikipanda hiyo pikipiki itavunjika.
Ati niacha kupanda.
Nitumie gari ile desert car. Hiyo pikipiki itaivunja. Unavaa viatu namba ngapi Glado? Me I have so many shoes here, me hata sivai. 39. Kama Ah, too bad.
37.
Ningekupatia viatu hapa chungu mzima. I have plenty of dolly shoes. Mimi mwenyewe sipendi dolly shoes. Nilinunua kitambo, nilikuwa napenda but not anymore. Siku hizi navaanga open shoes. Navaa open shoes Zara. Open shoes zangu haziuzi less than 8000 by the way. 8000 kwenda juu. Navanga, hebu lete open shoe yangu moja, sijui kama utaiona hapa. Nimuonyeshe tu moja. Lete hapa. Good, thank you guys. Thank you for your gifts. Angalia kama kuna open shoe hapo ya nini, hiyo ilitoka Europe ya pink. Sijui kama iko hapo imeletwa. Mimi viatu nikivaa zikujagi direct kwa shoe rack. Zinaendaga zinapitia kwa room fulani zipanguswe kwanza ndo ziletwe. Hebu
Mtafutie hata open shoes ile yenye anaweza kimbia nayo aende nayo kwa Safaricom. Kidogo kidogo
lete nimuonyeshe.
Hakuna kwenda Safaricom tena, ye ni baby girl.
haraka haraka.
Aende Safaricom kufanya nini?
Kwa nini?
Huyu Mafla huyu una criticize mwingine na tuko hapa tunampanguza machozi.
Unaona hizi viatu?
Hebu koma wewe.
Imagine na wewe unataka upatiwe school fees, wewe kwenda huko Mafla.
Unaona? Lakini hizo zile mimi navaa
Imagine. Unataka upewe school fees na unaona ni kama wengine wanafanya zero work.
So Mafla ni please.
kwanza Glado ni vile anafanya, alikuwa daktari, we ni nurse, lakini sasa ni vile sasa umesema unavaa 30 37, hii ni 38.
Stop it.
Ona hizi shoes amedropiwa huko. You see these shoes? Elegant. You see? This is what I wear. Unaona?
Cute. Ah, wow. Hiyo ni size yangu.
38. 38. These are the shoes I wear, guys. Yani tuli upgrade. Hiyo umependa? Shika. Nikupe. Itakutoshea. Chagua viatu hapo uvae. Sio tunavaa na wewe. We beba mami. Beba. Mimi nakwambia
Glado, mimi niko hapa. Glado, mimi ni producer. If unataka kutoa ngoma na Boscan, mimi nitatoa pesa.
nani ana abuse Glado hapa? Moderator. Samantha ana abuse Glado. Mute for the entire life. Mute for entire life. Mute tu for entire life. Akule ama mpatie 5 minutes. Ngoma ino.
Yeah. Auntie nilikuwa nasema mimi nilisikia sauti ya Glado vile alikuwa anaongea na Safaricom, ako na talent, atoe ngoma na Boscan, mimi ni
Mwache nani time, tusirudie mambo ya Safaricom. Mimi sitaki hivyo. I don't want that. Hiyo ni kukejeli mtu. Hatujakuja hapa kumkejeli. Kindly. Kindly. Please baby. Please time. I beg you baby. Please. Please my love. Tusimkejeli. Mimi sitaki. I don't want kumkejeli. Ngoma ino. Ama mtu anasemaje nilifundishwa na Nyambu kusema ngoma ino. Haya, Glado ongea kwanza because we are going.
Ni goma, goma ino.
Ongea tupatie your few remarks because sisi tunaenda kutayarisha kwa birthday.
Yeah, I know mko na nini. Okay. Thank you, auntie. And I will still call you baby girl juu hujanifanyia anything for not ati mimi kutumia that name. Thank you everybody for the love, for the support, for the gifts, for the M-Pesa. Na watu wengi inbox, sijapata time ya kuwajibu guys. Niki settle nitawajibu. I can see so many missed calls guys, nitawajibu baadaye, si kuignore. But for now, Mwakio, I want to ask you, I want you ujiweke kiatu.
Yeah.
I want you to be Gladys, okay? I want you to be Glado, and I want you to analyze all to answer this. I want you to ask you, like, I want to make you understand where everything started. Juu umesema ulikuwa umelala.
Yeah.
So mimi nilikuwa nimetulia kwa TD, nika drop. I went to buy vitu za shule. Juu shule ni Monday for my daughter. I have a daughter. So coming back, mi kurudi kupanda guest na naona kila mtu ananitag. Next ni Glado. I'm like, what happened? So mimi kupanda pale, D akaanza. D akasema ati Glado, oh, we have been watching you. Hata watu huku nje wanasema umeanza kujiondoa, sijui you have been so quiet, sijui hata unaendanga kuchill kwa watu wenye wanatusi watoto wetu, you have been going to other platforms, sijui ulipanda mpaka kwa platform ya, thank you Infrida, sijui nilipanda platform ya Don Mark, mind you Mwakio, the last time nilipanda platform ya Don was last year December before Christmas. Kenya D ananiambia leo. Na hiyo time I even refused Don kutusi huyo D. Nilimkanya. Then anakuja kudanganya. Kwanza kitu inaniuma ni uongo, yule uongo ameongea huyu D. Ati alitusiwa na watoto kwa platform ya Don, na nilikuwa pale kwa guest nikimute akitusiwa watoto, and Don never abused her. I stopped Don. Hata akikuja hapa atawaambia, mpaka alikuwa anamwita Kapunya, amwambia no, just call her Diana. Na story ikaisha hapa, akasema Glado, I respect you, hata sitamuongelelea. Na tukaanza story za jaba na nikashuka mimi nikaenda. That was the last time nishaipanda kwa guest ya Don. Don is also my friend, hajai nikosea, why should I inherit enemy? Juu mtu ati ana feel Don si best yangu, hajanifanyia anything. That was the last time. So another thing nimesikia akisema huyu D yenye imeanzisha, I'm trying to take you back kenye kimeanzia everything. Akasema ati mimi nili unblock Swafe, ati mimi nilikuwa tunaongea na Swafe ni unblock kwa JB, yet Swafe anatusingi JB na watoto wa JB. Ati 2 weeks ago I even talked to Swafe. Ati mpaka Swafe ananituma kama nani kwenda kuambia JB am unblock. Mimi nikamwambia Swafe aliniambia ameomba msamaha kwa JB and nikatuma screenshot direct. Swafe ako hapa anaweza waambia hata sikumjibu. Nili screenshot nikatumia JB nikamwambia Swafe anaomba msamaha anasema ati unblock. JB akaniambia over my dead body usimu unblock na sita unblock. Nikamwambia if you don't want to unblock her, it's okay. Story ikaishi hapo. Swafe ako hapa anaweza waambia later. Kwanza akikunywa pombe zake zinamuonyeshanga kwa Glado. Ananiambia please Glado, niombe msamaha. Mimi hadi ilifika mahali sisomi message za Swafe na ignore tu na nikanyamaza na ikaisha hivyo. Sijaongea na Swafe kutoka all that time. Then Kadoshele unakuja unadanganya watu. I talked to Swafe 2 weeks ago. She's here. Where? Ati tulikuwa tunaambiana ati mahali ati platform nilikuwa ati ni one block. Alafu mnasema mlipata ameunblockiwa ati possibility ati it's me. Where? I didn't unblock her.
Imagine.
Ati juu account inajiita sijui what if, sijui ilikuja ika gift. JB akanotice ati hiyo what if ni ya Swafe na imekuwa unblocked. And now the case was ati ni mimi. How? I didn't do it. I don't know who did it. That is the truth. Another thing nimesikia wakisema it's at nowadays ati mi unyamaza tu sichangii mada. One thing, the current mada imekuwa ni gani? Sijui Sharon na Boscan. Si ni ukweli? Then later Lady J. So one, the biggest thing ilikuwa inaendelea, it's about D na Boscan. Nikuulize Mwakio, Boscan amenifanyia nini ndio niweze kuingilia? Why should I?
Nothing.
Why should I unmute ati nianze juu hao wenye watu wako hapo, they are talking about it, they are saying hey, Boscan did it, oh ikakuwa ikaenda. So mimi ni unmute niseme nini kumhusu? Mimi hajanifanyia kitu. I cannot talk where it's unnecessary. Where it's necessary, nita unmute na niongee.
Yeah.
Boscan, kusema ukweli D, you know, I'm unmuting my mic as you wanted. That guy alikunyamazia over months na akakuwa away juu alikuwa na grieve.
Yes.
Coming back aka break news. Whether you felt ni ukweli ama si ukweli, ungenyamaza pia, umwache grief vile anataka. Coming back sasa nataka nikuulize Mwakio, mtu amefungua live with D aka clap that mtoto wa Boscan na bibi wamekufa, and she added hata hao wengine wako uhai wakufe. You want me to support that D? That I'm a Christian, I cannot. That's why I decided to mute. This is me. I cannot support. So that is even being evil. Watoto ni innocent. They are angels before the eyes of God. Sing hata ukiwa kwa JB, you remember when you added the same statement, hata wenye wako uhai wakufe pale kwa mali safi. Ukakuja kwa JB, I told you D, kusema story ya watoto kufa, no, that is wrong, na nikamute. Now imekuwa Glado amekuwa akimute, hacontribute, hasemi anything. I cannot contribute when things are not done the right way. Like why? Why? When you are saying watu wakufe, okay, ni unmute niseme nini? When unacharaza mtu, oh, ako hivi, sijui anakuanga, mara sijui Mohamed, mara sijui nini. Kama ni we Glado Mwakio, huna issue na uta unmute useme nini?
No, you guys tell me my bado, by the way, hadi sahi Mwakio sielewi makosa yangu hadi sahi. I don't know.
Yo, so in short walikuwa wanataka utukane kwa sababu wao wanatukana, so you join the bad wagon to insult people.
When mimi like I start doing the analyzation, I start like I join on the topic. What I felt like Mwakio, even hapa kwako, hata nipande hii guest yako, nipate mnacharazana, sijui mmekimbizana, for example na Swale, umu umepelekana nayo Kiswahili yenyu, mimi siwezi unmute nitusi Swale because it's about you and him. And if there is need be penye nafaa niongee ama ni advice, I'll talk. I'm not a kid. I know when to talk and when to mute. So one, D, I'm sorry, because let me tell you Mwakio, from the day, and even ndivyo wataki ni ikue na ni ukweli, from the day
Wewe ngoja kidogo, it's not about, wait baby girl, it's not about Nyako. Mtu akitype Nyako apigwe mute for 20 minutes ndo arudi hapa wakati topic imeisha. It's not about Nyako here. Sijakuja hapa kuweka Glado mumbuli, not me, not on my platform. Kambulini kwa platform zingine. I'm here to support this girl. Ako Kenya kama mimi. So nione hapa nyako nyoko nyoko wewe. Tuendelee Glado.
Then another thing nikasikia wakisema wenye those who are talking ati huyu alianzia hata di kitambo when mpaka alitaja stori za Bible. Yes, mimi nikuulize Mwakio, when you are scrolling your TikTok, sina kuletanga mpaka videos za kitambo ukiwatch vitu zako TikTok. Mi nilipatana na clip ndiye akisema anaweza jipanguza na Bible kwa matako, I was irritated. I'm a Christian. So mi nikampata mahali na nikamuuliza, why did you say this? So tena ikakuwa ati namtumia kwa mboka. D, mi sikutumii kwa mboka, you started it, not me. Ulianza kuniaccuse sijui mpaka ati sijui shilingi sijui kwa platform gani ya Malele. Mwakio, the platform she's saying sijui ya Malele ni ya beshte yake Abigail. Na kwa hiyo platform ya Abigail there is a girl who is, I think sijui ni tomboy or something, she likes flattering or talking to a certain girl there by the name Bitikizi, wanapenda kubonga stori zao. Mi niko pale nimemute, wanaongea stori zao. Akakuja from yesterday akaniingilia ati Glado na kupatanga kwa platform za Malele mkiongea. Nikamuuliza where? In short,
Nani alikwambia hivyo?
D, na platform yenyewe ni ya Abigail.
Kwa hivyo Dino anakutafuta anataka kukutoa kwa, mbona asimquestion JB about yeye na Okari? Continue.
So I could see like they would want ni ule mse mwenyewe anatakanga whether she is right, whether she is wrong, ukubali tu, don't ask any question. Another thing, kuna time she talked about Kikuyu, akaongea vibaya, akawatusi ati ni wajinga sijui wa Kikuyu nini because of Githaiga. Nikakataa, nikamuingilia, ikaleta shida. Siku hizi Glado, oh, amechange nini nini. Nimechange wapi? Siwezi tu si tribe yangu hata kwa dawa juu hakuna mahali nimekosea mtu yeyote.
Wow. Congrats.
This is me. Kama ni Githaiga ameongelelea the Luos, kama Githaiga ndiye ameongelelea Luos, talk about Githaiga. Alafu another thing, ati anataka aseme ati juu Karangu alileta story yake TikTok, pia nichangie when ati anasema Kikuyus brought their bedroom issues on TikTok. Anataka nichangie. No, I can't. Si wanaume wote wa Kikuyu wameleta bedroom issues, ni Karangu. Talk about Karangu, not Kikuyus. Don't mix things, D. It's the only thing, na nitakwambia ukweli, na nasikianga hata wengine hii TikTok wakikuambia nani D, it's that hupendi mtu ako brighter na anaona mbele na anakuambia the truth. You want everybody to go down. Unataka tu kila mtu anyamaze, anyenyekee, aseme yes, yes, kila kitu ni yes, ni yes, ni yes, no, ni hivyo, please, sawa D, twende nalo, sijui tuchambe, sijui tusi. Mwakio niambie kutoka ile siku ushainiona hii TikTok, one day ushaisikia nikichambana na matusi hapa? Me, I don't abuse.
No, baby girl. No.
I don't abuse. So you can't change me from being me nianze kukupigania vita, sijui nianze kutusi akina nani. Alafu another thing nimesikia ikileta issue Mwakio ni mimi ati nimeanza kuchill Kwenda kucomment sijui na kuchill. That's where you are coming in. That I came to your platform nikakuita baby girl na unatusingi watoto wenyewe na watu wenyewe na watu unachamba watu unatusi, like you abuse kids, ati na nikakuita baby girl.
Na nitawatusi.
So mimi kuita Mwakio baby girl na Mwakio kutusiana inakujia wapi? Mi hakunitusi mimi, sikumtu, like why should I, like no, make me understand Mwakio.
Na msiondoke watu 900. Glado akimaliza kuongea msiondoke, nataka niwapigie niwaekee mtoto wa JB akimbia Daddy Rose Okari happy birthday. Continue.
So Mwakio, nataka unielezee makosa yangu iko wapi, niende sahii niamue niende ni chill magazeti. Wamenifanyia nini?
Enda huko mahali uko.
Kuna siku mpaka nilienda kuchill kwa Rising Star, napatana inbox, Glado umeanza kuwa nyok, umeanza kuchill kwa mtu alitusi Diana, sijui nini. She has done nothing to me. Gosh, I cannot hate because others are hating. This is me, I'm sorry. And sina miliangi mtu di, only my God. Na hiyo ndio shida Mwakio, because she wants to control, she wants to domain, she wants to be the queen, like yeye ndio kusema because everything anasema if I feel it's wrong, mi nampelekanga mbio, namwambia did no, you not do this, this is not like I used to tell Did the truth, don't abuse Kikuyu, don't call me, don't tell me I'm chilling with leles because I'm not a lele.
Imagine.
Mi napenda mjulus. Shida iko wapi nikiongea the truth? Platform ni ya beshte yako na lele zimekujiana wapi? Juu ati kuna mtu msichana mmoja hapo ni tomboy, so kila mtu ni lele. Saa hii platform yako Mwakio, a girl mwenye ana feel yeye anakuanga nini mrengo ile ingine achill hapa, so wewe ni lele juu kuna lele kwa hii guest?
Nonsense. Na wakati Okari si alikuwa anachili hapo na nani na JB.
Of course not. Hiyo ni choice ya mtu.
Mbona alikuwa like this woman has double standards. Wacha nikwambie Glado, wewe ulikuwa threat kwa huyo mwanamke and amesucceed kukutoa and never look back, baby girl. Continue.
And another thing, this is the truth D. Sitawahi kupea heshima juu ya kusema utapanguza matako na Bible. That is the only thing itafanya nikukoseshe. Hiyo tu. Hizo zingine sitaki kujua vile umepika ukapika ukapika because unajua Mwakio, there is, all that time de umekuwa kwa platform ya JB, that's where I spend most of my hours. So mi nimesoma everything. Hupendi mtu anakuingia kwa spine anakuambia no, this is it. Upendi. Wewe unataka ukifungua mic ukisema watu waangalie north ni north na mtu asijaribu kwenda west. I'm sorry, I can't do it. I'm sorry. When you're saying watoto wakufe, when you are fanyia utuma matanga, no, I cannot. When everybody was saying bipolar, mi nilikataa. Nilienda kwa TD, kwa Rising Star. She asked me, Gladys, are you the same na the same team wanasema ni team bipolar? I told her no, because the power of the tongue. I don't want to proclaim such things. No, power of the tongue. I cannot call myself at team bipolar. Me, I refused. Hata ukikumbuka hiyo kipindi yote, mi hakuna mahali mpaka nilishawahi type oh, I'm team. Mpaka watu, I remember kuna time I was against a certain point kwa BTFD, you can remember. Comment section yetu walikuwa zile Glado amekunywa dawa, Glado leo anaongea vitu zake. The same day unakumbuka nikikuuliza stories za Bible Day, everybody was against me ati nimekunywa dawa. Dawa gani? Mi si mgonjwa. The power of the tongue. So when you wake up, you tell people, I remember even you said tuweke profile yako kamtu kana kaka kona bipolar. Mimi nitoe logo yangu ya Glado Kare, niweke logo ya hako kamtu kana ka bipolar, ukisema kuna logo inatoka. Did I do it? No. Those are the red flags. The red flags zenye mnasema tulianza kuona kitambo umechoka. Si kuchoka, ni kusimama na stand. Ni kusimama na like this is the truth. Hii si mambo ya like ati wewe ukiamka fanyeni, mi naamka nafanya. Oh, leo tutatroll na naamka nafanya. No, I don't want to be hated here on TikTok because of you, because of what you are doing.
Watu waanze kusema hata Glado, watu waanze kusema hata Glado. Sasa wewe Mwakio, sasa hizi anti Mwakio, nimeenda nimeingilia, nimeanza kukutusi, sijui nikuite ati the name they call you. What next will you do? Utakuja unika last time, talk the truth Mwakio.
Kukujia.
Wakati ulinikanyanga jia nini? Niliingilia. What happened? Ukanicharaza.
Nilikutusi mbaya.
I don't want that. Mimi sitawezana na matusi, sitawezana na back and forth. So what did I do? I called myself a meeting and I said, the best thing and the way out is just to keep off, mute and talk when necessary. I will not be like team O, sijui team this. No. I want to belong and ati nikikuja platform fulani sitaanza kuambiwa, oh, huyu ni nyoka, huyu anakaanga. No, because ati nilienda mahali fulani Mwakio anacharazwa, nikaingilia katikati, nikaendelea. Then nikikuja hapa na kuwa like I'm an enemy because you are an enemy to Mwakio. Now you want me to inherit. Nimesikia mkisema like ati mimi naenda kucomment na kuchill kwa watu wenye wana watu. So mimi inanihusu nini? Okay, umetusiwa na Mwakio. How am I coming in? Sijakutusi mimi. If ni mimi Mwakio, mtu anaweza sema ulienda pale ukaongeza chumvi ukanitusi. Ni ukweli. Hizo ni vitu mbili tofauti. Lakini si ati mnaniambia kwa TD ati natutusi, sijui ametusi watoto wetu. So you guys, you wanna tell me I will inherit enemies on TikTok because it's the same for you? Nope. I cannot do it. I'm sorry. Ata, and when I told you, D, I'm not going to inherit enemies, what did you do, D?
Glado, you are a virgin enemy.
Ulini drop, ukani block kwa TD wewe. When I said si inherit enemies, D, mimi sitakuwa the talk of TikTok na hatred juu ya kufollow doing the wrong thing.
Wow.
When you do it wrong, you do it wrong, and I tell you it's wrong. I'll not clap ama nianze kuongeza chumvi ati ama nianze kucharaza. No. Or I just mute. You will not say utajipanguza matako na Bible ni clap hands, then on a Sunday niko church worshiping my God. Mi ni mnafiki. I will choose my God Mwakio anytime, any day.
Any day.
Hata nichukiwe na the whole world, by the end of the day ni huyo Mungu ataniamsha kesho. Si JB, si Mwakio, si Tiffy, not comment section, nobody. Ni Mungu ataamua kesho kama nitaamka. I will stand with that God. I will stand with that God mpaka mwisho.
Amen to that.
Amen.
Whatever, yes, I did read, that is past. Hiyo ni content tulikuwa tulikimbizana mpaka Mwakio, tuling'ang'ana mpaka na namba yake. I did it, yes, but that is past. This is me, this is new Glado from the day 33 ilikufa. From the time I realized na comment naingilia vita za watu huku TikTok, najipata nimemixiwa, nimetusiwa, nimepelekeshwa huku TikTok. I decided no, I have to choose my words for me to coexist. Because what if one day nipatane na huyu Mwakio mahali kwa ofisi ama tu anywhere in this world, because life ni kama tu just a mountain, you rotate and you meet on the same point. What if then I'm here nikicreate enemy because fulani ni enemy wa Mwakio? How is it my business that nyinyi mumekosana? It's not. So when you are telling me nakosea kwenda platforms zenye sijui mlitusiwa mlifanyiwa, it's wrong. Until now, I have nothing to apologize about Mwakio. I've done nothing wrong. I just stood by myself and I felt I have to coexist and do the right thing and be the best I can with everybody I meet, whether online or in life, because life is unpredictable. You don't know where you can get that person or you can meet that person. Na umekuja hapa umebebana. Ati sasa juu you ka do you feel ati Boskana amekukanyanga. Now you want, because uko pale unamwongelelea, unasema watu wake, I just dive in. No, it's wrong. It's wrong. Watoto walikujia wapi? This is the truth. When you start something, D, you have started. Then you start saying ati huyu ameanza kuniongelelea juu apate mboka. No. If you didn't talk to them, akiwa kama Yesu hakuniita venye waliniita wakanianzia maswali, tungekuwa hapa.
No. If ni mimi nilianza kuongea, it's another story. If ni mimi nilianza kutoa maneno nikisema, oh, sijui ikaenda ikakua, it's another story, but I didn't. And if I'm the one who started, nimesikia like somebody saying, oh, the red flags were there, she was tired. Please guys, you were tired. Nyinyi ndio mlikuwa tired to an extent ya kuja kuniconfront kwa live. If you are not tired, kusema kweli Mwakio, what could they have done? Tiffy akikosea, utakuja kumuuliza hapa kwa live?
No.
You will call her outside TikTok. Ni ukweli?
Ni ukweli.
Umuulize, ninaona hivi na hivi na hivi na hivi Tiffy.
Yeah.
Why are you doing this? Sikia watu wakisema hivi na hivi, what is going on? Why didn't you do that? You waited until na story yote imeanzia juu ya Swafe. Ati mimi na block Swafe sijui na muentertain. Swafe, yes, ameishi kukosea JB. Hajawahi nikosea, and that's why she is free to keep on pressing me at, oh, go and talk to JB. I'm sorry, I'll not repeat. Swafe anarudia. Namkanya, namsomea, namkanyanganga everywhere. Everywhere I see her, hata kama ni kwa comment section, namkumbushanga unakosea what you are doing.
Yeah.
So telling me ati mimi ni messenger wa enemy, how am I a messenger to an enemy? She is not my enemy. Okay. So okay, mtu akikuwa hamsikizani, hampendani, okay, ni diving kama kajinga tu kama mtu hakana brains. Damn. I'm sorry dear, I have brains. And I call myself meetings every day. And I analyze everything I'm doing here kwa hii TikTok na jipita mkutano.
Yeah.
That is the power. The power of a good Christian. The power of somebody who recognizes. Mtu ana recognize who drives your life. Utakuwa na conscious. You are conscious. Lazima itakusumbua ikwambie hivi venye unafanya ni vibaya, hivi unafanya ni ukweli. But the only thing D, trust me, inaweza inakufanya upitane na kuambia hii whether mna Zoom and you unajua kwa hati yako ni ukweli D. The only thing inakufanya upitane na watu, it's when you just want to control and to control everything. You don't want people wakufinya wakwambie no, this is not the way. This you did wrong. You want people who will sugarcoat and tell you it's okay. Tucharaze, tufanye, twende nalo, tukimbie, twende north, tunaenda, twende na huku, tuende. I cannot do it. I'm sorry.
Thank you. Good girl.
Siwezi. I'm sorry, I cannot do it day. If watu mtu amekutroll, weenda nalo kivyenyu. I don't have to dive in. When you are abusing Kikuyu, siwezi kaa pale ni dive in. No. When you are saying sijui sisi ni team sijui bipolar. No. The power of the tongue, I cannot, I'm sorry. And that is the issue, Mwakio, because I refused to bow down. I refused to belong. Siwezi. I cannot. Siwezi kufollow. I only follow Jesus, not human being.
Thank you.
God only. God, the Son, and the Holy Spirit. Hao tu ndio naweza follow D.
Amen.
That is the only problem with you. And ile siku our life kadoshles. See, you say you are bright and you say, oh, sijui when you are ni, unafanyanga vile unataka, it's okay. But trust me, D, the day you will know how to coexist and let people mold you and shape you and show you where you are wrong. Walai, hii TikTok hatutakuwa na hizi nyimbo zinatolewa. Hii TikTok hatutakuwa na sisikizani sijui na nani. Oh, hii TikTok haitakuwa sijui, oh, mnaanza sijui kukanyangana sijui watoto sijui nini. The only problem do you have is just upendi mtu anaona mbele. Unataka mtu atakwama atumie your brains. You want somebody to use your brains. Wewe ukiamka useme ni hivi, when you talk this way, tuangalie tu hivyo tukwame hapo. Nisi question, nisikwambie. No. If you are wrong, you are wrong. If you are doing the right thing, naonanga mpaka hapa the same people wanaukanyanga wakikwambia, yes, you did the right thing. When you are wrong, people call you out. By the way, let me give you a good flashback. Day. Tuseme ukweli mbele ya ule Mungu ama kwa the universe you believe in.
Now you wanted me to comment. I'm still asking you. Huyu Boscan, despite you had differences years and years back, when this guy alipotea almost like a month now, na before that month, I could see him going to Cindy, going to Hannah, going to, and hakuwa ina kushughuli yako. When he came back after amepoteza bibi na mtoto, who was the first person kumfanyia matanga mara ya pili na kumkanyanga? No, tuseme ukweli D. If you kept quiet, hatungekuwa hapa. Hatungekuwa na hii back and forth kusema ukweli. But if I keep quiet, it's an issue. If I talk the truth, it's an issue. Why? Why? If venye alikuwa amenyamaza, akakuja amenyamaza, vile alikuja amenyamaza, na wewe ukuja umenyamaza, hangekuwa na shughuli na wewe. Vile alikuja akaanza stori za familia yake, what happened, without kushughulika, ungesema enyewe the past is the past. Tulikanyangana, imekuwa, lakini vile amerudi sijasikia mahali. Hunge ombea watoto wake vibaya, hunge clap. Whether ni kweli, whether ni uongo. That is that I kept on muting, but now I'm telling you today. So you have said I never talked. No, I'm not going to pick up any call for now because nimesikia uchungu sana Mwakio ikisemekana oh nimechange, oh nimechange, oh sijui siku hizi aongeangi, oh anaenda kucomment sijui kwa watu wanatusi.
Let Glado talk. Mwacheni aongee please. Let us talk.
I'm not an enemy of the people here on TikTok. I'm not. Sijakosea mtu, sijakosana na mtu, sicharazanangi na watu, situsianangi na watu.
Yeah, baby. Yeah, baby.
So what is my problem here? What is my issue?
Let her talk, guys.
I'm sorry. I'll pick up the calls later, please. Kindly.
Yaani wewe ongea kutoke, sisi hatuna haraka, tunaenda birthday, hata kama tuta prolong, wewe ongea kutoke.
What is my issue?
I'm here listening. I'm a good listener. Continue, baby.
So I'm asking you, if you are those good, you are the good friends. Munasema, okay, let me assume, okay, it's to belong. Oh, it's a friendship thing. Oh, na chilingi pale, we are good friends. If you are the good friends, because si mimi nilianza hizi story zote, nilipata tu mkinigoja. Mbona hamkuniita outside TikTok mniulize all this? Why here? Mniulize Glado siku hizi uongeangi, Glado siku hizi uniulize huko, nikujibu huko, iishie huko. But nilikupata wewe D, umeningoja na maswali list mzima. This is the truth. You don't love us Kikuyu. Maybe that's the one of the reason. And that's why Githaiga akiongea kuhusu Luos unatucombine sisi wote. Karangu akiongea mambo ya bedroom una combine our men wote. Wa men, the Kikuyu men hawana adabu. Wanakuja wapi na Karangu? Then you want me to dive in? I cannot, I'm sorry. You can't say watoto wa mtu wakufe innocent. They don't even know TikTok. Yes. Yes, the same person, yes. Aliparade. Yes, aliparade mtoto wako. But before a parade, who started it? Turudi nyuma. Always ask yourself, when things are going haywire, who started? Where did I start? Who started the fire? That is the question. Who started the fire? Hata saa hii story yote ya mimi kuanza kudhalilishwa, mkianza kusema oh, nilikuwa naomba inbox, mimi sifichangi, it's true. Nimeomba inbox vibaya sana. When I am nimefika mwisho and I need support, I'll go to an inbox ya mtu mwenye najua ananijua, nitakuomba. If you tell me sina, I'm sorry, ama uninyamazie, ama unipe, I don't press on. I just say, oh, it's okay. It's okay to borrow kuliko kuiba. Mi sijaibia mtu. Kukuomba nayo nimeomba, si siri, but sijaiba. But the only thing itakufanya hii TikTok ukuwe sawa na kila mtu, everybody, bila hizi back and forth. Just kubali tu, kubali tu that si kila mtu anaweza kuinamia ama kufollow ama afanye venye unataka.
Watu wako na stand zao, wako na feelings zao, wako na opinions zao, and they have what they believe. You don't have to abuse that Bible. Keep quiet, respect Christianity. Boscan, I respect Christianity. I respect dini ya Waislamu. Respect, like we just coexist with respect. Let's just coexist with respect. But where shida yako ni hutaki, you want to be on top of the hill na sisi tukue hapa chini ya mlima tukiinama. Ndingĩinamĩrĩra mĩhianano na ndinamagĩrĩra andũ na ndingĩhota. Niĩ ndĩ mũndũ wa nyũmba, nyũmba ya mũmbi. Ndinamagĩrĩra andũ, nyinamagĩrĩra Ngai peke yake na ndingĩhota. Niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ karĩng'a, ndinamagĩrĩra mũndũ ona ũnjĩke I don't, siwezi lamba mtu mimi. Ndio ni unipende? No. Ndio uni coexist? No. Ndio ni belong to the group? No. I will do what is right. I will tell you the truth. I will tell you this is wrong. I will tell you don't abuse Kikuyu. I will tell you wachana na watoto. But I will not support wakufe. Why? That is that, hiyo ni kama kukuinamilia, hiyo ni kama kukuworship. Yet kwa roho yangu najua nakosea na bado naendelea kuku entertain. That is the only problem with you, D. That is the only problem with you. You want like people ni, yani tuikare hau ta tũgondu tũtaramenya kũrĩa tũrathiĩ. Nyikare hau ta mbũri ĩrigĩtwo kana nĩ kũrũga mũtaro kana nĩ gũikara. Nikae tu hapo kama kambuzi tu. Nikae tu hapo ni ukweli. Wakati mko na mambo zenu na ninaanza sijui Boscan, Kioi, Mwiti, oh Malisa, sijui Lechoto, no. Ni ndiko dire bori. I'm not a goat. By the way, don't take my weakness of like I'm in a situation naomba to a point of you want me to like bow down. No, I will not. I will not bow down. That is the walai, na ile siku D utajua sisi wote we are equal. Sisi wote we are Kenyan TikTokers. Nobody should feel like you belong to the top most au sijui level. Imagine hatutakuwa na hizi ochuki o sijui nini. Utaona tu hii TikTok ni amani tu. Mtakuwa tu mnacharazana tu hizi vitu za kawaida. Lakini to an extent ati hii platform sitaenda because oh, nilisikia walisema hivi na di. Nikienda huko sijui oh di alifanya, oh sijui nini, niende huko nianze kusema Kadosle power, Kadosle hoi. Yet I know they analyzing the truth. I'll just mute. Ama hata nipande hapo mimi nitegee coins zangu, nipate unga yangu, nipate kanyama kangu, nikule nilale. But don't expect me to unmute nianze kusema wakufe. Wafanye no. No, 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 no. Upanguze matako na Bible niseme hoye. No. I'll choose my God any day. I'm sorry. I'll choose my tribe any day as long as unawatusi. I'm not tribal, yeah. But when one person is talking about Luos, guza huyo. When a Luo is attacking a Kikuyu, will not attack Luos. We attack an individual, not Luos, not Kambas. It's one person. You attack one person, huyo huyo mwenye uko na shida na yeye. But si juu ati kitu imefanyika na Makikuyu nianze kucharaza Kikuyu kadena ngoma kogurukaga ni itangĩgĩthiĩ Western hoyo raro na ngwambia kũhoya raro Murang'a, ingĩhoya raro owe all the way Western, itanakinya Western ngũhoya raro Kiambu tondũ Kiambu ĩ mbere ya Western. Kade kĩrimũ ndirĩ kĩrimũ. I'm sorry, I don't talk too much, but you have made me to talk today because you started it all. If you really love me and you ever respected me, mimi vile niko na hii kuomba yangu yenye mnasema naombanga, mungeniita na uko niambie Glado iko hivi na hivi. Why wait me kwa life ya TikTok? Hey, everybody is there waiting. Naona kila mtu akinitag. Why? Why day? Because nimekataa kuinama, ndinamagĩrĩra mĩhianano. I'm sorry.
Siku betray Kikuyu nikawachamba. I'm sorry, I can't. Sikuingilia sijui nini inaendelea. I'm sorry, I can't. Mimi huongelea issue yenye I feel, yeah, this is where I'm supposed to talk. Oh, niliona clip ukisema kuhusu Christianity. Niende hivyo ninyamaze? No, I can't. I will be me, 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 me. Nimekusoma from the time you came to JB's platform. When you were ni kama Farao, the same as Farao. I cannot, I'm sorry. Hivyo ni Farao, ni Farao, Farao kivyako. But usiwache kila mtu asail that boat. No, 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 no. Wewe ni binadamu kama sisi. Wewe ni kama any other Kenyan TikToker. Don't feel entitled like to be worshipped. So that like, oh, okay, ndio ni belong hii group. Okay, ndio ni belong kwa hii camp. Wacha tu ninyenyekee nifanye. Never. Niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ ndihakagwo macoro na wĩkũhutia Ngai wahutia ngoro yakwa. And I'm done. Thank you, auntie.
Sophia, chukua mic mama. Sophia, unmute. Yeah, thanks.
Leo nilikuwa nimelala. Pole. Oh, mi Glado nataka tu ni clarify ya. Mi nilikuwa naandikia Glado hiyo siku nilikuanga kadranka kangori sana, nilikuwa nakunywa videdli, nilikuwa process mashetani zilikuwa zinanionyesha JB, but kutaka nifungulie ani unblock nilikuwa ni mwata cause huyu dem anashindanga on my neck, ashindanga akisema ati nishaienda kumuomba ati do my daughter ako hapa anaweza witness cause anytime alikuwa anaongea na mimi, mtoto wangu alikuwa hapa na mimi, ati nishaimuomba pesa ya kwenda home. Mtu ushinda 24 hours hapa online, ushaipeleka nani mwingine ama umeleta nani ke huku? Usinilete, usinitaje. That's why mimi nilikukoma nikaona Mungu mbele na nikaacha hizi stori za kukunywa cause hizo ndio zilikuwa zinaniattack juu yako, na sijai kuja kwa live yako ni kugift like who? Mimi hata afadhali nishinde nikigift watu. Usifikirie ile level nimefika ni yako nimekufikia. Nei, mimi upatia watu gifts but not you. Na what if iliendanga kitambo sana. I'm not that person. Na mimi situmiangi hiyo jina hata sijui. Hiyo simu hata iliharibikanga hata sijui. So mwenye anakugiftingi usifikirie ni mimi. Siwezi hata shilingi yangu nikuonjeshe mimi. Jasho yangu never. So Glado, hiyo ilikuwa time nilikuwa mlevi, ilikuwa no, nikikuja ulikuwa hiyo time ulikuja kuniattack ni ile time nilifly hapo, sijui ulikuwa kwa live ya nani ukaniattack, lakini kutoka hiyo siku hata nilikuwa hiyo time hata sikuwa maji, nikakwambia mi by the way sitaki story mingi, niliacha hiyo upuzi, right? Na nikaacha na hiyo hapo. I think ndio dia alikuwa hapo chini ya maji na Sudo ndio alienda kwenda kwa live ya, nikikuja kupigia simu usiku, ilikuwa usiku, nikapigia simu nikaambiwa Swafe JB anaku attack sijui tena nini, nikashindwa huyu dem ananiongelelea, nimemduia hata simuonangi hata simsikizagi, juu mimi nikimsikiza nasikianga roho yangu napoteza wisdom yangu. So mimi kufika pale hivyo ndio nikaongea nikashindwa, ukaitwa ukasema ati umeni unblock. Mimi hata kutoka hiyo siku Glado aliniongeleshanga kwa hiyo live, sijui alikuwa ya nani, sijawahi hata rudi live. Hata watu wengi wako witness, I don't come live. Mimi upita flying nikigift watu wenye naona wanaongea kitu poa, ama watu nasikia roho yangu anaweza wa gift, ama ni hurt me nitoke nikiendaga. Actually, JB, I'm now working. I'm a very busy lady. I don't come here to rattle with people hapa. Maudaku na kukimbizana na mambo za watu, si uko hapo, unasikia? Na mambo yangu iko rada kuliko hata hiyo yako. So uachane na mimi kabisa, Nongwe. Anywho, Mwakio, sina kitu mambo anti, acha nipumzike nioge, kesho niko job bado. Na Glado, keep
Na uende.
Glado kaa hapo usikiakiria mai makoro maticokagĩrwo. Nasikia kama umeamua usiache exactly, usiache upe.
Niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ ndinamagĩrĩra mũndũ. I'm sorry, only my God.
Mimi ulikuwa umewekwa kwa chupa, sasa unaona mwangaza swita, tulikuwa tumefunga hata tuwaiku hatungeweza hata kuku Pe gift. Sasa nasikia fiti, ngoja kesho nitakuchota mbaya, ngoja.
Hata kitu yenye kwanza kitu yenye
Swafe,
Tuko tumefungiwa, tuko
inafanya naongea hivi.
Swafe, muangalie sana Glado, muhold Glado karibu kwa karibu.
tumefungiwa sana, tuko tumefungiwa, tuwezi fanya kitu, hata maua huwezi kujua.
Unajua Mwakio, kitu inanifanya na nasikia tu niongee mpaka kesho. Kama kuna kitu inanifanya guys nisikie kuongea mpaka kesho ni when D waiting for me instead the so-called friends you are saying you are my friends.
We know.
Mbona hamkuniita outside this TikTok? Juu si mimi nimeanzia historia yote. Kwa nini haungenikosoa ama uniite na huko? Wambie JB niitie Glad na huku.
Afukuza kuambia utoke,
Walikuwa
Why?
wanaongoja watafute kitu yenye wanaweza kuguza nayo.
wanakuona zuzu. Kwanza hata mimi namchukia JB
Haya tu Mwakio,
Auntie,
na huyo mwanamke kwa sababu ya kutukana Bible.
kitu ya pili ni kuwekelea Don.
Huwezi tukana Bible,
Another thing,
hata nikwambie Glado,
tukania Mungu.
exactly.
ulikuwa unatafutiliwa kitu inaweza kuondoa, na the time walikuwa naona tuna social na
Oma.
Kati ya hizo vitu zote I've done nothing.
wewe, hiyo ndio ilikuwanga hapo, ndio ilikuwanga nini sindano yako, yeah.
Nothing.
Hiyo ndio ilikuwa sindano yako ile ulikuwa udunge, ulikuwa uonekane tu na mimi somewhere venye ulikuwa tunakujanga unaonekana swafe swafe swafe, unashinda ukiniimba. Hapo ndio dawa yako imekuja kulipukia. Ulikuwa umetamikiwa vibaya sana my dear, but anywho, I will love you and I will still pushing you.
Inanishtua ni Wafe. Kitu ya guys inanishtua ni yani D you can lie.
Eh?
Guy mwadhani, guy we mwadhani.
Ni mama ni nyua mimi huyu mama.
Yes.
Oh,
D you can lie ati Don was abusing you and your kids nikiwa nimechill kwa platform yake,
hizo mama na ni mama.
Don hajai mwabuse hata na mtoto.
nikijua huyu mwanaume vile nilimpeleka mbio, nikijua vile huyu Don nilimfunga mdomo asikutusi.
Don hajawahi, hajawahi.
Kai we kai no hena niema gai ukarudi ukadanganya. Nimeongea na Swafe 2 weeks ago. Huyu Swafe sijui the last time nilimuona
Wapi hata tujawahi tulini block ukanitoka hata sijairudi.
huyu. Oh, I even blocked her because ya kushinda akiniambia akinituma kwa JB.
Hata saa hii unifollow. Tuliunfollowiana kitambo sana juu niliona ninakusumbua
Imagine.
Glado, alafu unaona kama vile TD anatukanwa left right and center sasa na kina timu ya Boskani mpaka ametolewa nyimbo.
niko ujinga. Yeah. Ehe.
Yaani hivyo ndio walikuwa wanataka wakufanye.
Imagine sasa ni tu kwa hiyo mix.
Imagine. TD hata nani alikuwa
Ndio akili
Why?
anamjua?
yake ndio vita za ukimwi.
Sasa amewekwa kwa mix, hata mzazi wake akisikia amewekewa nyimbo na inapelekwa YouTube, hata sitakuwa ni aibu. Na wanawekwa na their official names and their TikTok names. Upo. Hiyo habari ndio nimekuambia. Yaani imagine wewe sasa hivi pia Glado ungekuwa umetolewa nyimbo. Yeye Diana na huyu TD na Shemukati wote wametolewa nyimbo.
Imagine. Na mali safi. Umesikia mali safi katoka.
Yeah. Na mali safi wote. Sasa tena hata na mali safi, kwa sababu kama wewe Glado ungeingilia kati, pia wewe ungeingizwa ndani. Lakini thank God. Alafu me I love the way you have prevented, you have protected Christianity.
Which I don't want.
You cannot just come and tell us ati utachukua Bible, utachukua karatasi za Bible jukangusema tako na mtu mwenye ambaye anaongea yeye mwenyewe hata kuna shida hata zinanuka mavi.
I'll change my God any day. Mercy.
Ati Lele Ankusha amesema I hate that woman by the way, rafiki ya time.
And I wanna clarify this Mwakio.
Namchukia sana.
Hii na kuclarifyia hapa tena kati ya watu wote. Stop saying that na kutumia kama mboka. Actually wewe ndio unanitumia kama mboka because you started this, not
True.
you started this. If I started, enyewe ungesema ninakutumia kupata sijui coins na mboka and everything. But D, woi, ni madige kuinamirira maheni. Siwezi kuinamia. And that is the only problem inakufanya unapigana na watu TikTok. One thing, acha nikuambie point blank today now. As long as ulikosea jina ya Mungu ukaidhalilisha, ukadhalilisha the words that came from God's mouth, you'll never find favor unless upate ya universe. Ile the day you said utajipanguza na Bible, it's gonna be messy. If you want favor to follow you, jaribu kurespect dini za watu. Mimi siwezi tusi Waislamu ati juu mimi si Muislamu. No, everywhere I go mpaka Isli na waheshimu. Nikipata Muislamu pale anaomba, nakaa nje, natulia mpaka amalize kuomba na muheshimu. Sitaenda huko na makonkong na mamiguu zangu nikimgongea milango na naona anaomba, na mrespect. Respect people's religion. Respect that Bible you abused. And the day, trust me, 101%, the day you will take back your words about what you said about God, it's gonna be well with you. I feel sometimes kinakurambanga na watu wengi because ya such things. Na kutaka kuabudiwa na uwezi abudika. Do we have our God And those who pray about Allah, they pray to their Allah. We pray to our God as Christians. I'm sorry. You will fall out bad time. Juu, ask yourself, kwa nini mi ndio napigana na almost everybody? We ndio unaanza. Unaanzanga tu vitu tu hapa kule. Most of the things you start yourself. Huyu Buskan alitoka tu huko na mambo zake, ametoka tu, amekuja ameongea vitu zake. Who started? Then you want me to talk? You want me to abuse? No, I'm sorry. I'm a Christian, I don't do abuse. Situsiani, I'm sorry. Sina mi mtu, I'm sorry. Si finyafinywi kama kakondo akajui kwenye kanaenda. Mimi ni ule mse after nimetoka ile I'll sit down and like, oh God, am I doing the right thing? Ninajitanga mkutano. Naona yes, hapa ni ukweli, hapa ni uongo, hapa ndio nitamute, hapa ndio nitaongea. This is me. This is not the real me. Wacha hivyo ulikuwa mnasema tina nyamaza. Mimi ni kuinamie D. That is the only problem with you. You want to control everything, everybody. Everybody. When you changad for Sharon, I don't expect hata mi sahi ati nifanyie mtu 3-3. No. I don't expect I start doing things I used to do before. We learn every day. But why are you not learning every day? Kutoka kitambo ni hapa huu hapa here hapa here. Just call yourself a meeting. Wacha ati mtu akiongea fact, drop, blocked, beba patipati. Why? Because I was telling you the truth. I told you the truth. Then nataka kunifix, kunifinya finya tu. Live nilicut 1 6 how many months ago ya Don unamwekelea alikutusi. That person, that man didn't abuse you. Clip nilipatana nayo ukisema unapanguzia Bible. You want me to embrace you? My friend, hata nibaki peke yangu, I'll choose God anytime, any day, any minute, any microsecond. Not you. I'm sorry. I have nothing to give you because you feel you are zobu zobu to me, yes? But I have a lot that I can give you that you don't know in terms of knowledge and to show you how to coexist with people. You feel uko knowledgeable, you feel you are intelligent, but as long as unadharau Mungu, oh my friend, you are zero. Vile tu siwezi kuja ni kuabuse na universe yenye una believe. That is the same case. I'm sorry, I've talked too much, but this is the truth. Kadoshile, wacha wenye watafanya venye unataka wafanye. I, Glado, I'm out.
Kado.
I can't.
We Mwakio, mi lakini haki ya Mungu yenyewe kutoka niache hiyo pombe na niache kusikia huyu sauti ya huyu mwanamke.
Yeah. Yeah.
Imagine God akani bless.
Yeah.
Sasa inadupoa. Wacha tu
Kuna watu wengine wana bad energy. Watu wa JB kwanza huwa ni shetani, yule mama ni shetani.
ilikuwa ni kama ni kama kitu ilikuwa imenibeba, na nikitoka hapo nilikuwa nasikia nikiwa na chizi hadi ndoto yangu ananiambia, "Mam, kwani ujaiba alikupea nini? You keep on yapping yapping." Namwambia mimi sijui, na nikikunywa lazima nitatakuo dem. I don't know why, but at the end nikakuja nikajiuliza, Swafe, nini shida yako? Nikakaa chini nikaomba nikaomba. Ai, from that day I swear nitoke kusikiza sauti za huyu dem. I swear to God, mimi sahi I'm doing good and I'm not even drinking, I'm not doing anything.
Alafu Mwakio another na Sofia hapa wa
True. Hmm?
Mwakio, Sofia is here, anaweza waambia.
Yeah.
Do you know Mwakio huu Sofia?
Hmm? Eh.
Nilikuwa na feel hii ni mkikuyu mwenzangu huyu naweza mpelekesha mpaka apate adabu. Huyu mwenye amefanya hii story yote sijui nikaambiwa ikaenda ikarudi. Nilikuwa nampata anywhere, nampiga, nampeleka mbio, namwambia stop what you are doing. Sofia sikuwa nakufuata everywhere nikikuona.
Yeah. Tuko tunaongea unaniambia tu tuache. Lakini hiyo siku ndio hii akiwa hapo chini ya maji, hapo chini ya maji uliniattack ukaniattack, nikaona tu niondoke, sababu pia wao wenye ulikuwa nao akakuuliza huyu Swafe ni nani, ndio kaza kuru.
Naambia leave JB alone, leave the kids.
Hata by the way she should be even appreciating you cause ulikuwa unatetea huyo dem, huyo JB ulikuwa unamtetea, but now she's attacking you another way round. Unaona kitu angekupatia mkono na kwambia by the way ulidupoa ku call out Swafe, yeye anakuattack saa hii. You guys mnabeba nguo shete sana na huyu mama.
Hata hivyo hapendi kusomana.
Imagine. Alafu mtu kama JB hawezi kukusupport after wewe ulidrop pesh, alafu wewe ukaka kwake hawezi kusupport.
Haezi, huyu dem anakuwaga anageuka na kitu kenye Peshi husema hapa hivi ni ukweli.
Hiyo naye ni ujinga pia.
Huu ni mtu wa kugeuka na kudanganya.
JB ni mjinga sana.
Mwaki huyu dem udanganya. Mimi I swear Mungu wangu, huyu dem tujaiongea ati anisaidie. Ye mwenyewe ndiye alikuja hapa hata analete sura na uliza, anatuuliza mimi na ndoto yangu tunatumianga nini sura, tumpatie madawa za kutengeneza sura. Eh?
Aya, yako na portals kwa uso, unaweza fikiri ni mashimo ya kwenda huko kwao Rongai.
Always make mimi I cannot be you. My face and my daughter face, we cannot be the same. We tumia Arimis na hiyo mafuta ya ukisii huko maziwa ya Kisii. Tumia hiyo ndio itakusaidia sura, my friend. But mimi unikome, nikome tu venye nimekukoma kitambo. Niache. Niambie nitukania watu ulinisikia wapi? Lete inaitangwa mnaisemanga inaitangwa nini? Hata sitaki hizo Ehe, hizo.
Evidence.
I'm not a fighter here in TikTok, my friend. Kwenda page yangu, I do always I inspire people, by the way. I motivate people, but I don't bring bullshit. I don't control bullshit. And I don't take my time here in TikTok like you do. Uko majuu lakini uko tu hapa pia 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 moshene za kusikiza za watu. Bado uelevate watu waambie venye watachukua makaratasi venye watakuja kujoin huku. Kazi hapa ni kupayuka na kupita za watu. Nonsense. Maki, wacha niende nilale. Kesho niko kazi. Gute Nacht. Gute Nacht. Maki, acha nione kama nitakutumia kitu ukishuka.
Mtu anajibuaje? Bonnet nati.
Haya, ciao.
Lakini mimi Glado, I'm so happy umetoka kwa hiyo shetani, kutoka kwa hiyo chupa.
Na Glado, uniandikie namba yako nitakutupia. Uniandikie namba kwa inbox ndio tuongee vizuri.
Nitakuwa unblock because I blocked you nikifight uache kelele mingi huku and ona
Nimesikia ati unaombanga mtu anakulipia nyumba. Tutasaidiana, mwenye alikuwa nakulipa tutasaidiana na wewe nusu nusu, my dear. I have a lot of connections, only I could not get you.
nani alikuwa ananilipa wewe sasa?
Si JB amesema kuna mtu ati alikuwa anakulipia nyumba na ni rafiki yake.
Oh, who was paying me?
Amesema hapa.
Let me mute.
Imagine. Usijali sweetie, kwani ai, hiyo ni kitu mpya baby. Usichoke, hiyo ni mambo tumepitia hapa ma TikTok. Hiyo sio vitu za kuaibishwa. Kuaibishwa ni kuletewa sura nini mwili yako hapa ama mwili ya mzazi. Hizo ndio vitu zinafaa kutumiza roho. Hizi za kupayuka hapo usibebwe na upuzi. Kaa roho juu. Sasa umeingia rada kwa stress, uko streets, unaitangwa stress. Sasa uko kwa streets. Kumla ngumu hapo utapatana na mengi. Tumekapitia lakini tumekaa ngori ngori. Welcome to the road. Anywho, be strong na usichokeshwe na watu. Sawa mama? Pamoja. Bye bye guys.
Sawa, sawa, sawa.
Good evening.
Okay.
Sawa Swafe.
It's okay. It's okay.
Hata nikwambie Glado, hiyo yote pia huyu Kabunya anakuletea tu hasira kwa sababu alifutwa job. Hiyo naye hatuwezi sahau. Na Glado, wacha nikwambie baby girl, hata ukienda ufunge platform yako kwenda mtu mmoja, hao ni watu wako. Let me tell you something. A gifter anaweza kuwa mmoja na akakufanya unajua kuna gifter fulani huwa hawapendangi JB na hawapendangi nanio, hawapendangi huyu aitwaje huyu Diana Kapunye, unajua hivyo. So let me tell you something, usiogope, usiogope mtu yoyote, be you, sawa? Enda ufungue live yako, anza kukuwa na huyo mtu mmoja, hata yeye mwenyewe kama si vita ya Nyako huyu JB Chebukati, watu wangekuwa hamjui. Yeye aliingia na jina ya Nyako ndo akapata viewers, ndo akapata wale haters wa Nyako. So wewe usiingie sijui na enda kama ni jina ya Diana inaleta unga, twende nalo. Kama ni jina ya Chebukati inaleta unga, twende nalo. Hapa tubembelezi anything, na usiogope chochote. Na wewe ninakutambua wewe si mtu wa matusi. Usikuwe kama kina TikTok drama wenye ambao wameshatolewa minyimbo kisa na maana wanasupport watu kwa matusi, na mwishowe tunangoja vita ya TikTok drama na kina Diana, wala inaweza cheka. Kwani Diana amekuwa kwa platforms ngapi? The only thing tunajua saizi wanataka kurambana na JB. That's the only thing. And let me tell you something Glado, ukiwa hauna shopping, contact me. Hata 5,000 inaweza kusaidia, 3,000 inaweza kusaidia, 2,000 inaweza kusaidia, sawa? So wewe ukiona jina JB ndio inakupatia unga mezani, tumia. Ukiona ni ya Diana, tumia baby, usiogope mbwa yoyote, sawa? Thank you. Usiogope kitu, tumia tena, una slide nayo vizuri vizuri without fear. Kama unataka kumwambia amekonda kama ng'onda, mbavu zake zinahesabika, unaenda nalo. Matusi wewe hujazoea wazazi na watoto. Kama ni mimi ningekuwa nishamtukania mzazi wake, nishamtukania mtoto wake, na hata sisikii huruma yoyote.
Hapa tunaenda na syllabus venye inaenda. Hapa tubembelezi mbwa yoyote. Na wewe Glado, mimi naweza kukwambia hivi, afadhali umetoka kwa chupa zao waibilisi wawili. Na tunavyoongea hivi, JB atamtoa paka huyu nani, unaona huyo Diana, Kemi akae tayari. Yeye ni next kutolewa. Kwa sababu nimesikia nani Diana akimwambia JB, I love you, I love you, anamtamani kingono. Niko mpaka na ninio message, ninio screenshots. Wakati JB anamlilia Okari akimwambia mlifanya nini na Diana, Diana ananiambia wewe ni mtu mbaya nikuache. Hata JB mwenyewe akimuuliza Okari, kwani huyu Diana anataka kimapenzi ama ni nini, mbona sielewi? So Kemi akae next. Kemi akae, lakini sasa ngoja nimuulize Diana nani JB, utafuatana na Diana mtu mwenye ambaye amefutwa kazi, maisha yake ya kuunga kama kadi za masika. Tuanzie hapo. Unaenda kufuatana na mtu mwenye ambaye ni maskini hohehahe, yeye mwenyewe yabambanya maisha. Glado, hii topic iongee one like mpaka December, bora ikuletee pesa. Mimi nimekutumia gifts na nimekutumia pesa na wenzangu wamekutumia hapa Team Yellow kwa sababu ya Diana na JB. So wamekutaja, wamenitaja, ndio nimekutumia. Nothing more, nothing less. So nasema majina zao ni kiki, ndo mboka. Yes, watadu. Majina zao ni mboka, watanifanya nini? Mnakuja mnaogopa binadamu zenye ambazo zinamwaga damu, wanawake wenye ambao wanaenda hedhi wanatumia tampons kwa kuma zao, ati unakuja kuogopa ati mwanamke anakucontrol kama remote, huwezi breathe. Eti anakuuliza ulikuwa unaenda kufanya nini kwa platform ya mtu, na ni kama ambaye bundles ni zako, na ukikaa hapo kwa JB ulikuwa unakaa na zero. No fear Kanairo, unaenda unakaa na zero, mayai juu ya kichwa. Ukitoka hapo wewe mwenyewe rent unadaiwa, unataka kununua chakula. Yeye ni kukaa hapo na kukula mikate yake na katofe na kukunywa zile wines za 5 za 2 euro, 1 euro a whole day. Kwani mimi nasema urongo? Si tulikuwa tukiwazoom kama mnatuchokoza. Tunaona Glado umekaa hapo na kuambia uko na mayai boilo juu ya kichwa. Tunauliza sasa huyu Glado ni nini anafanya? Angalia vile nanio anaitwaje huyu Pesh alienda kwa nani kwa anaitwaje huyu kwa Boscan, zile gift kubwa kubwa alikuwa akimtumia. Alimtumia Interstellar, akamtumia Desert Safari, akamtumia Well, akamtumia sijui nini. Ukicalculate lion mbili alizituma, ni vile tu alikuwa ana break up the coins. So Glado, zunguka mahali kokote mahali unataka, na mtu akikuuliza chochote kuhusu story, ongea, ongea kila kitu na usibakishe chochote. Speak it out. Yes, ongea kabisa. Wache waseme unatumia jina zao kwa mboka kama vile wao wanatumia majina yao kwa mboka. Twende nayo. Una yapi ya kusema? Braven.
Braven and
Glado, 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 nimesikia poa sana kuona hapa Glado, siko ubaya. Glado, mimi niko wewe, tulieni wewe, naongea hapa na simu. So Glado, umenibamba sana na napenda venye like umekuwa wise like go, in a godly way like napenda hiyo msimamo wako umeweka, imenibamba sana. Glado, mimi nafurahia tu. Baki tu na huo msimamo wako na usirudi nyuma. That's the only thing I can say. Na mimi nakumbuka nikuja huko kwa Kapunye nilikuwa nikiongea tu hivi. Oh, umenirukia kidogo kwa sababu ya nini? Hawa my evil people walikuwa wamekuchanganya kidogo, lakini sasa hii napenda venye umejishtukia. Baki hivyo hivyo Glado, na ubaki na msimamo wako, na kama ni platform unataka ni hapa hapa, usiende mahali pengine. Hapo umeona kabisa people wamekuwelcome. Kama kuna mtu alikuwa anaweka kwa watu wengine ni kama anti Mwakio sijui ni hate ama nini. Umeona kabisa kila mtu amekuwelcome hapa. Team Yellow watu wamekusupport. Just look at the gift yenye umepata. Sijaona hata sidhani kama kwa Punye umepata hivyo. And I'm really happy for you by the way. Nimependa hivyo by the way, Glado. Napenda. Hadi mimi naweza niseme tu nakupenda. Demu yangu anaweza sema amekusikia lakini nakupenda. Kupenda unaweza penda tu mtu, si lazima mapenzi, lakini nakupenda tu, lakini that's a good thing.
Thank you, Braven and Auntie Mwakio. In a nutshell, this is what I would just say. Day, I will worship God and God alone.
Hata kila mtu aende nibaki peke yangu. I'll be with my God. Hata niitwe mnafiki, hata niitwe nyoka, hata niitwe njaa, hata nifanyiwe nini. I only hear from my God alone. I will follow my God alone, not you. Vile unataka tukufollow. You are not Jesus. I can't follow you. My God and my God alone. Get that in your head. Ukitusi Bible hapo, siwezi kufuata. I'm sorry. Sitakuinamia. Na najua hapo ndio shida iko. Ni vile tu mi sijui matusi ama nianze sijui ati back and forth ya kwenda kurudi. Mimi the only thing Dean nitasema nimekuachia Mungu. Whatever you did uka come up kuanzia all this, nimekuachia Mungu. That is it. Nimekuachia God. The God I worship, huyo ndio nimekuachia D.
Kabisa. Na let me tell you something. Yeye mwenyewe ako na mashida chungu nzima. Yu atamani mimba, ataonea mimba vyu sasa. Hiyo mimba yenye anasema ako nayo ataionea vyu sasa. And let me tell you Glado, mtu asikufanye ukuwe mnyonge. Na mtu yote akikupok, akikuja, cause JB atakuja na masudo kwa inbox yako akutukane. Na atakuja na sudo akikwambia, yani I can't believe ume betray JB. Huyo ni yeye mwenyewe. Sasa wacha nikwambie tactics zake vile alivyo. Atakuja na sudo akufanye feel guilty, atakuja na sudo akutukane, akukanyage vizuri venye inastahili. So ukiona vitu kama hizo, just block them. Because I know that bitch, I know that witch. Mi mtu hawezi niambia kitu chochote kuhusu JB. Ana hiyo roho, atakuja kwa inbox akufanye ufeel huruma, like, oh, why did you do that? And JB was there for you. You think
Ana hiyo roho, atakuja kwa inbox akufanye ufeel huruma.
Safie,
Why did you do that? And JB was there for you.
mute. Thank you. Seilesi, unamwambia kumbe ni njaa. Yes, ni njaa. Hata mimi siwezi kaa platform yenye ambayo unaona host anagiftiwa alafu mimi kama guest wake sigiftiwi. I will talk. I will speak it loud. Sijui kama tunaelewana. So wewe endelea kusema ni njaa, ni nyanyake ugoro, ni nyanyake nini. Glado, enda places you're being appreciated. Go to places yenye ambayo watu wanaona worth yako. Kila mtu kai TikTok ako up for coins. Wenye ambao sisi tunafungua, mostly sisi mahost. Sisi wenye huwa tunafungua live. Because hizo gift ndo zinatusaidia. Zinatuelevate. Asikwambie mtu eti siko hapa kwa sababu ya gifts. If you are here, nani partner, mimi nitaenda, si my girls wako kwa birthday. Me I'm okay here. Naja, nimwambie nakuja. Mpaka nijipodoe, sijajipodoa, unaelewa? Lakini mimi touch yangu ni fasta fasta, but I'm coming. Asikwambie mtu eti akwambie eti ulikuwa na njaa. Hata hao kina TD ni njaa. Hata huyo nanio Ankush anaenda anakujaga kudoea gift because anaona akifungua live yake anabaki na watu wawili. Sawa? So mtu asikuja kwambia eti ni njaa. Yes, mwambie ni njaa. Na mtu asikufanye ufeel less. Sawa? Say less. Nimemwambia akiwa na hiyo shida, I will help her. Hata saa hizi nimempatia M-Pesa na amepata hizo gifts yenye ambayo JB na timu yake, wewe ukiwa mmoja wao, mlikuwa muoni worth ya Glado. Yes, I'm getting ready Nyambu. Hata I was eating, nishamaliza kukula. Ulikuwa uoni worth ya Glado. Mlikuwa hamuoni worth ya Glado. The only person yenye ambayo JB alikuwa anafanya, alikuwa anajiona yeye special. Alikuwa atakagi mtu mwingine agiftiwe. So that was so wrong. Let's call a spade a spade, not a big spoon. Mulikuwa muoni worth ya Glado. Sawa? Mulikuwa hamuoni kabisa. Na muacheni mtoto wa watu. Na let me tell you Glado, na nimekwambia, ukiwa ready kufungua live yako mami, fungua. Tunaanzanga baby steps. Sometimes nitakuwa napita siko live, I'll come there and support you. Na kuja na to my request, na kaa. Naingia, nakaa hapo, tunapiga story naondoka. Hata ukibaki na watu wawili, hao watu wawili ni wako. Hao watu wawili ni wako. Na hakuna mahali umemtukana katika hii platform nimesikia umemtukana huyo Kapunye ama umemtukana huyo Chebukati JB. Sijasikia umwatukana.
But umewambia reality yao. But the only thing they will do to you is watakufungulia live wakwambie ulikuwa na njaa, watakufungulia live wakwambie wewe ni shetani, watakufungulia live wakuite Judas, wakuite mnafiki, wache wakuite hayo majina yote, but haitapunguza chochote katika maisha yako. Your life itaendelea. Hata waende waseme eti oh, sijui nyofunyofunyeni. Let me tell you, the God mwenye ambaye umemdefend leo, huyo huyo ndo atakukeep going. You will get new people who appreciate you. You will get new people who will love you. Si wale wanakwambia fanya kitu fulani kenye ambacho hakimpendezi Mwenyezi Mungu. You are a Christian, ulazimishwe na mtu. Hata afadhali ujifanyie mwenyewe kwa hiari yako kuliko kuambiwa na mtu yoyote ufanye. So yule Mungu mwenye ambaye umemdefend leo atakuletea watu wanakurespect, watu wanakupenda unconditionally. They don't care unaishi Kenya, they don't care wewe mapato yako ni ya chini, but they will love you unconditionally. They will accept you the way you are. And let me tell you something, so many people, kuna sijui ni nani nilishaimpatianga gifts, nikaambiwanga eti nitakuja nimtukane, mpaka waleo wanangoja sana. Let me tell you something, mimi mtu akiwa down na hajanikosea kwa lolote, siwezi mfanya huyo mtu akuwe down. Never. I'll be very stupid. Hata mimi mwenyewe nitablock baraka zangu zile Mwenyezi Mungu amenipatia. So baby girl, to be honest, this is the beginning, it's not the end. Na don't crawl back to any human being who doesn't appreciate you. Don't crawl back to any human being who disrespects you. Be you. You are a child of God. Hata mimi siwezi kukaa na mtu mwenye ambaye kwa platform anasema ati akate Biblia apanguse nayo matako. Na hao wako hapo wanasema hey, hey, mi natukana kisawasawa, but I will never go to my Bible. I will never go to Quran. Siwezi tukana mtume, siwezi tukana Jesus. I will never. I know my boundaries. So wakati wao wanaangalia platform yangu wakisema, oh, unaenda kwa watu wanatukana watoto. If you don't respect God, who are you? Someone like Diana saying ati uko kwa platform ya watu wenye wanatukana watoto na yeye mwenyewe haezi respect our almighty God. Anaongea nini hapo? To be honest, anaongea nini? Saa hiyo yeye anakwambia usiende kwa platform za wenye ambao wanatukana watoto, na yeye mwenyewe she doesn't even believe in God. She doesn't believe in Christianity. And the way wako kwa hiyo platform kina JB wanasema, Mwenyezi Mungu nisaidie, Mwenyezi Mungu usinipitishe kwa mabaya. Alafu sasa hiyo una embrace someone who is telling us yeye I believe in Christianity, atachukua Biblia apanguse nayo matako. Alafu mnakuja mnasema eti hiyo platform inatukana wazazi. Mnapata hata nguvu ya kusema hiyo platform inatukana wazazi. Na Diana Rose Okello mwenye ambaye bwanake alikufa, hajui pale alizikwa, anatukana Mungu mwenye aliye hai, mwenye ambaye alitukufia kwa dhambi zetu sisi. And all of them there, they're Christians. They believe in God. But they worship someone called Diana who doesn't believe in God. Yeah. Does it even make sense, guys? To be honest, does it even make sense? Does it even make any sense? Yani una bow down when Diana says something. Mnaenda mnaambiwa, you have said something, Glado. Let me repeat it. Mnaambiwa muweke picture ya profile picture za what mtu mwenye ana bipolar. You are proclaiming it na tongue yako mwenyewe. Mnaambiwa na mtu mwenye believe in God. Wewe you believe in God whereby you say, when you say something with your tongue, you proclaim it. Lakini wanataka kuweka because they want to please someone mwenye ambaye hana hata dini. Hapa sikutusi, namwambia reality. Na hiyo unajeka wewe kuna bipolar na wewe una bipolar. Do they even know the meaning of bipolar? Mtu ako na bipolar alafu eti wewe unasema eti sisi ni wagonjwa wa bipolar kwa sababu Diana ako na bipolar. Now anataka kuambukiza pia nyinyi kwa sababu anasikia uchungu. Yeye ako na hiyo ugonjwa of which she's under medication. Ako under medication of pressure, ako under medication of sukari, ako under medication of bipolar, ako under medication of body weight loss, ako under medication of arthritis. Like Kila magonjwa amepatiwa na Mwenyezi Mungu. Si ujiulize kwa nini yeye amepewa magonjwa yote hiyo, na seti ni mzee, she's not old. Alianza kuugua when she was 30 years old. Saa hii anatamani mimba, anashika mimba na mafuta gani yaliyo kwa tumbo yule? Akimwagiwa tu sperms hivi zinagandishwa na mafuta, mkia unaganda kwa tumbo side ya B na hiyo kichwa ingine inaenda inaganda kwa ile side nyingine. Na wauliza, I wonder how people have double standards in this platform. Unasikia wanasema, me I believe in God, this is Easter, I'm going to worship my God. Na saa hiyo wana worship Diana Rose mwenye ambaye anasema anaenda kukata Genesis, aichanganye na Peter, aichanganye na ninio na Ecclesiastes, aichanganye na Psalms, aenda panguse nayo matako. I will never forget that day. I will never. I hate this woman because of that. So for me, I will just say wasikupointie fingers. Na naomba Boscan mahali anasikia akupokee pia na mikono miwili. Naomba Pesh mahali alipo, msimchekelee Glado, mpokeeni because she was brainwashed by Diana Rose. That's it. The only people who are going to fight is JB and Diana Rose. Only them. Because mimi ningetaka kumtandika Glado, ningemtandika. But for what reason? Yeye anasema singetaka mimi kuingililia vita nitukanwe. Saizi TD anafanywa nini? Anatukanwa left, right and center. Mimi mwenyewe namuita leleo mwenye miguu mirefu kama twiga, amejipaka mkorogo, ako na madoadoa, izafikiri ni chui. Kwa sababu ya nini? Cause anawacha watu kwa platform yake anatukana na anarudi ananitukana. Alafu nisikia TTD anakuambia uko na njaa. Aki hata nitachoka. Nisikia TTD amesema hiyo ni njaa. Aki nitachoka. Ama mtu kama anaitwaje huyu Ankush akwambie eti uko na njaa. Yaani hata nitatapika. I swear. Naweza tapika mbaya sana. Because hata wao wenyewe wana ninio, wanaunga maisha. JB alikuwa mjinga, akafikiria Diana ni mtu wa kumpatia siri. Ameenda amempatia maisha ya bwana yake, vile ana plan kutafuta karatasi amuache, some so like private issues. Unaenda unamwambia Diana Rose. Ndio maana kila kitu Diana akisema hivi ushasema yes, yes, hata kitu si ya yes, ashasema yes. Kitambo Diana alikuwa mjinga, ulikuwa JB alikuwa kimuinua Diana vibaya sana. Diana anatoka. Diana ni mwerevu sana, akajishukisha chini kwa JB, JB akamtrust. Saizi yeye ndo ata bow down to Diana. Diana akaenda kwa TD, anaenda. Diana akaenda kwa Abigail, anaenda. Diana akaenda kwa Beauty, anaenda. Saizi tunavyoongea Chebukati angekuwa amefungua live yake. But now lazima aheshimu bosi wake mahali ako, maana huyo bosi ndio mwenye ambaye anampatia viewers na hataki kwenda without viewers, juu anamtumia Diana kwa viewers, na kando kumtumia Diana kwa viewers alikuwa mjinga kwenda kumwambia Diana siri zake. So Glado, my sister, kosa si kosa.
Yes, baby girl, I will call you that, Ju. I have no issue with you.
Thank you.
And you are a true friend.
Kosa.
Mwenye amenishikilia. Thank you, thank you so much for holding my hand. Thank you that hukudai ukaanza kusema ametoka like ama ukakuwa negative.
Amen.
You have been so positive. Nimepata support because of you. May your cup of blessings never run dry. Okay.
Amen. Amen. Na kosa,
Yeah, I really appreciate.
ngoja nikwambie msemo wa Kiswahili babe, kosa si kosa, bali kurudia kosa ndo kosa.
Spread your wings, mama. Spread your wings.
Sure, yeah.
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 So Glado, mimi si muende kwa birthday, tuko na birthday kwa world.
Thank you, thank you so much. Niruhusu na Mwakio. I don't know kama bado ako hapa.
Yes, mama. Ongea tu, ongea.
Nimsomee tu namba, andike mahali.
Mimi najitayarisha.
Usiandike kwa comments. Sawa. JJ, usiandike kwa comments juu ya live isifungwe. Wacha tu nikusomee. Wacha niwasomee namba yenye wananiitisha. 0746 899 163. 0746 899 163. For those who are asking for my number to support me, thank you. God bless you.
Yeah.
Yeah, I really appreciate guys. Mumeguza roho yangu and I know when I pray to God, lazima nitaombea niambie God our bless for coming through for me, showing me love. Na wengine inbox zimejaa, nikitoka hapa nitaenda one by one nisome calls for those who are telling me hugs, Glado, it's gonna be okay. I really, really appreciate you guys. So that is the truth, that is the fact, and I'm sorry for anybody who feels in any way au Glado alinikoseanga. I hope you'll find it in your heart to forgive me. I don't want to hold anything in my heart because if there is something that can hinder you from communicating with your God, is holding things in your heart and you are there praying. You should first clean your heart, ask forgiveness, then you're able to communicate with your God. That's why I don't hold things. That's why I like coexisting. So just peace, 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 peace. Sipigani na mtu, situsiani, siabudu mtu. Hiyo ndio shida, sitaabudu mtu. Yeah.
Thank you, mama. Apology accepted. Sisi hatuna issue yoyote. Apology accepted 1,001 times. And you are free. Akuja huku kuja hapa TikTok kukuwa mtumwa wa mtu. Huku kuja kukuwa mtumwa wa mtu kabisa. Ulikuja ujienjoy. Na go and open your own platform and start being you, not others.
Makeo, anything Mwakio mtu anasema sahi guys. Mwakio. Anything you guys naona mkikuja kuniripotia hapa kwa comments. Mi nimewachia God. God of vengeance to deal with them. Me, I cannot abuse, I'm sorry. I can't. Mi nimewachia God say anything, anything, any they wanna say, just say. Mi nimewachia tu God. I deal na nyinyi. Because you know very well I was peaceful, I was minding my own business. Then boom, usha create kitu, mtu ashaanza kuleta maneno TikTok. If you are that good person, ungenitafuta, ungekuja all the way TikTok. But decided to do this, ndio nidhalilishwe, ndio niongelelewe, ndio nisemekane, ndio ni wengine waseme sijui kaenda. It's okay. We wanna talk, talk. Whatever you say, mi nimewachia God. Mi sitashinda ati nifungue platform yani.
Kaa tu, nitakwambia uende, najipodoa hapa, uendelea. Take your time.
Wenye wanasema nirudie namba. Oh no. Nirudie 07 46.
Rudia hata mara 100. Mimi najitayarisha hapa.
Okay, 07.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.